Namtumia na nani voice.
Wakati tunaendelea na uchaguzi, kuna changamoto kadhaa zimetokea kwenye baadhi ya maeneo, na kwa sababu tumepewa dhamana ya kuratibu, kusimamia na kuhakikisha haki inatendeka, maeneo ambayo tumebaini changamoto tunasimamisha chaguzi kwa ngazi hizo, na kwa nafasi ambazo tumebaini changamoto tunafanya uchunguzi wa kina, na baada ya kujiridhisha tutachukua hatua.
Au namtumia video yote. Oh, nilete.
Kama tukijiridhisha hakuna changamoto, tutaruhusu uchaguzi kufanyika. Tukijiridhisha kuna changamoto, tutaondosha wenye changamoto na kuruhusu wasio na changamoto kuendelea na kinyang'anyiro cha nafasi au kugombea nafasi husika. Sasa mikoa ambayo tumefanya uamuzi wa kwanza, tumefuta uchaguzi wa umoja wa vijana mkoa wa Simiyu kwa sababu ya kuwepo kwa tuhuma za rushwa kwa baadhi ya wagombea. Tumeshatuma timu huko, leo siku ya tatu inafanya uchunguzi wa kina. Wakimaliza uchunguzi wakatuletea ripoti, tutafanya uamuzi kwa kuchukua hatua. Lakini pili, tumesimamisha uchaguzi wa mjumbe, nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa mkoa wa Mbeya kwa sababu ya tuhuma mbalimbali zikiwemo za rushwa, na yenyewe tunafanya uchunguzi wa kina. Tukikamilisha tutatoa taarifa ya uamuzi wa chama. Tatu, tumesimamisha uchaguzi wa nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, Chama cha Mapinduzi Taifa, anayewakilisha mkoa wa Arusha. Nayo tatizo ni hilo hilo, changamoto zikiwemo tuhuma za rushwa. Tukikamilisha uchunguzi tutatoa taarifa na uamuzi wa chama na kuendeleza au kuruhusu mchakato wa uchaguzi kuendelea. Lakini pia kuna uchaguzi uliofanyika jana wa mkoa wa Magharibi, mkoa wa kichama wa Magharibi Zanzibar, ambapo kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wagombea na baadhi ya wajumbe wakieleza kuhusiana na tukio la moja ya wanachama kuchukua boksi la kura na kwenda nalo kwenye chumba kilichokuwa kimeandaliwa kwa ajili ya kuhesabia kura. Sasa kwa sababu kuna hayo malalamiko, tunataka kujua uchukuaji wa boksi hilo ulikuwa unalenga kupeleka kwa ajili ya kuzihesabu kura au ulikuwa una lengo lingine. Tutafuatilia, tukijiridhisha tutachukua uamuzi. Tukijiridhisha lilikuwepo lengo lingine, tutafuta uchaguzi na kurudia upya ili kutenda haki. Tukijiridhisha kwamba lengo lilikuwa ni kupeleka boksi hilo kwa ajili ya kwenda kuhesabu kura, basi tutaruhusu matokeo hayo yaliyotangazwa jana yaendelee kuwa kama yalivyo.